Misionari wenyewe wamehangaika nayo, waliosoma historia wanajua, wamepita kwenye vipindi mbalimbali. Mwisho wa siku inapokuja kwetu imebebwa katika mila za wazungu moja, pili imebebwa na wakoloni. Kwa vyote kuna vitu vitakapoletwa kwetu vitakuwa na mikazo ambayo sio kama ile ambayo ungeipata wangeileta kina Petro wenyewe. Sasa wenzetu wanapokuja wazungu wameshapita katika mambo ya kisayansi, mambo ya kigunduzi, mambo ya kifikara, lojiki, filosofi zao. Kwa hiyo by the time tunaletewa sisi huku, tunaanza kufikiria mambo kisayansi zaidi, lakini hatufikirii kibiblia zaidi. Utanielewa nitakapozidi kupitisha. Tunawaza kisayansi sana, Wakristo hasa, vitu ambavyo unatakiwa ukiendee kiroho, unakuta mtu anaingiza fikra, anakwambia by the way, scientifically this is not, unasikia anaingia scientifically, logically nini. Kwa hiyo unakuta kuna aina fulani ya fikra zimeingia ndani yetu. Hii inatusababishia sisi tutazame uchumi mwilini sana, kisayansi sana, kielimu hii ya kawaida ya utafiti. Lakini uchumi, ndugu zangu, una ukiroho mwingi kuliko kawaida. Bwana asifiwe. Lakini ili kufanikiwa katika mapambano yetu ya kiuchumi, na nimetumia neno mapambano sababu tunapambana. Ili kufanikiwa katika mapambano yetu ya kiuchumi ni lazima kushughulikia upande wa rohoni wa uchumi. Na ili kuombea uchumi ni lazima pia kushughulikia mambo katika upande wa rohoni. Usiguse, iache tu. Ili kuombea uchumi ni lazima kuelewa upande ule huu wa kiroho wa uchumi, kwa sababu huwezi kuombea kitu kimwili kama hujakijua kiroho. Na Biblia iko vizuri sana kwa mambo ya rohoni. Sasa viwango vya mapambano katika kumiliki na kutawala, nataka tuanzie pale. Tukianzia pale utaanza kuona kiuchumi koje. Tusome pamoja kitabu cha Kutoka sura ya 17. Kitabu cha Kutoka sura ya 17. Nataka tuanze kuangalia viwango vya mapambano. Kwa sababu ujue uchumi ni mapambano. Yaani hakuna uchumi unaokuja kirahisi. Waliokuwepo kwenye ibada wanaweza kukumbuka viwango vya mapambano. Kitabu cha Kutoka sura ya 17, tutasoma mstari wa 8 hadi mstari ule wa 16. Kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 hadi wa 16. Biblia inasema hivi: Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi, akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Sasa somo hili tulilosoma linatuletea viwango vya mapambano kwenye uchumi. Wewe leo hii unapotoka, unapokwenda mtaani kufanya biashara yako, unapokwenda mtaani kwenda kufanya shughuli zako, unakutana na viwango vitatu vya mapambano katika uchumi wako. Unakutana na viwango vitatu vya mapambano katika uchumi wako. Kiwango cha kwanza, unakutana na kiwango cha panga la Yoshua. Panga la Yoshua linakuwaje? Amaleki ndio adui wa kwanza kabisa kupambana na Israeli.
Walipokatiza tu bahari ya Shamu, walipotokeza upande wa pili wakakutana na Amaleki. Amaleki wakatokea ili wawapige na kuwazuia wasivuke na kumiliki na kutawala. Musa kwa kufunuliwa akamwambia Yoshua, kesho nenda kwenye uwanja wa mapambano kapambane na Amaleki. Mimi, Musa anasema, nitaichukua ile fimbo ya Mungu, nitapanda nayo mlimani. Kwa hiyo asubuhi kulipokucha, Yoshua akachukua wapiganaji akaenda uwanja wa mapambano. Musa alichokifanya, akachukua ile fimbo akapanda mlimani akiwa na Huri na Haruni. Wakiwa kule juu, kazi ya Musa ilikuwa ni kunyoosha mikono yake hivi akiishikilia ile fimbo. Akaishikilia, na Biblia inasema walipigana muda mrefu sana. Sasa Musa ni mwanadamu, anachoka. Alipokuwa anachoka, mikono inashuka, inalegea. Ikilegea, inabidi Huri na Haruni mmoja akae upande huu na mmoja upande huu wamshikize. Alafu wakamwekea yeye mwenyewe mawe akakalia, na wao wakakaa huku na huku akashikiza mikono ili fimbo iendelee kuinuka. Kwa hiyo fimbo ikainuka. Biblia inasema ilipofika jioni, Yoshua aliwaangamiza Waamaleki kwa makali ya upanga. Na baada ya hapo Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi. Alafu akasema, Mungu akamwambia, iandike habari hii na isome masikioni mwa Yoshua ya kwamba Mungu ameweka uadui na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Sasa sitashughulika na uadui na Amaleki. Uadui na Amaleki ndio unausikia mpaka leo Gaza. Gaza pale ni Amaleki wale. Ningepata muda wa kukupitisha na kukuchambulia Biblia zinavyoonyesha mpaka Gaza, ungeshangaa sana. Hii Gaza unayoona pigana leo ni ile Amaleki. Kwa hiyo ule uadui ulisemwa na Mungu utakuwepo kizazi baada ya kizazi. Lakini mimi nachotaka kurudi ni katika vile viwango vitatu. Kiwango cha kwanza tunaona Musa anamwambia Yoshua aende akapigane na Amaleki kwa kwenda uwanja wa mapambano. Na hiki kiwango Musa, Biblia inasema Yoshua aliwaangamiza Waamaleki kwa makali ya upanga. Maana yake Yoshua, mapambano haya yalikuwa mapambano ya mwilini, physical confrontation. Hapa haikuwa maombi, kwa sababu Yoshua aliwaangamiza Waamaleki kwa upanga. Hakuwaangamiza Waamaleki kwa kukemea, shindwa Waamaleki. Alikwenda na upanga akawakata physically, akawakata kabisa, akawaua. Sasa katika maisha yetu sisi siku zote lazima tujue kuna kiwango kimoja cha uchumi kinatuhitaji tuende wenyewe kama tulivyo. Kiwango hiki cha uchumi kinakuhitaji wewe uende uwanja wa mapambano. Hapa ndipo kwenye tatizo kubwa sana tulilo nalo. Tuna baadhi ya Wakristo wako vizuri sana kwenye kuomba, lakini hawako vizuri kwenda uwanja wa mapambano. Wao wanafikiri maombi yanatosha. Nakemea, navunja, navuta fedha yangu, navuta mali zangu, namiliki na tawala. Ndiyo, umemaliza hapo, huko kwenye kiwango kingine. Toka, nenda, nenda. Yoshua anamwambia, Musa anamwambia Yoshua, nenda uwanja wa mapambano, kule vita yetu sio hii inayopigana mimi. Uone tofauti iliyopo ni kwamba kiwango cha pili ni kiwango cha fimbo ya Musa. Musa sasa yeye hakwenda na panga, yeye amekaa mlimani amenyoosha fimbo. Na Biblia inasema mikono ya Musa ilipochoka na fimbo yake iliposhuka, Amaleki waliwazidi nguvu wa Israeli. Kwa maneno mengine, mikono ya Musa kule juu ndio iliyokuwa inatawala panga la Yoshua kule uwandani. Naomba niparudie. Nimekupa viwango viwili, tutakuja cha tatu, lakini viwili. Cha kwanza, Yoshua kakatakata watu kwa mapanga. Cha pili, Musa yuko mlimani ananyosha fimbo. Mikono ya Musa ikishuka, Yoshua anashindwa nguvu, anazidiwa nguvu. Kwa maneno mengine, fimbo ya Musa iliyoko mlimani ndiyo iliyokuwa inasaidia panga la Yoshua iliyokuwa linakata kule uwandani. Sasa hiki kiwango cha panga la Yoshua ndio kiwango cha kimaombi sasa. Hiki ndio kiwango cha ulimwengu wa roho sasa. Unaweza ukawa mzuri sana, ukapanga hoja zako vizuri, ukanunua vifaa vyako vizuri, ukauza, ukatengeneza banda zuri, tuseme kwa mfano, ukaweka nguruwe wazuri, good fish, unawaona wananyong'onyea tu wanakufa. Umepambana mwilini tayari, panga lako limefanya kazi, umetengeneza banda, umenunua nguruwe, umeweka hapo nguruwe. Hapo uko kwenye kiwango cha panga, umeinvade the market, umeingia kwenye soko, umeingia kwenye kazi.
Kuna kiwango cha pili cha fimbo ya Musa kinachosapoti kiwango cha panga. Kiwango cha pili cha fimbo ya Musa kinahama kwenye physical world, kinahama kwenye dunia ya kawaida, kinaingia kwenye spiritual realm, kinaingia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu nataka ujiulize wewe mwenyewe, mtu yuko mlimani ananyoosha fimbo tu, wale kule wanachinja. Hii fimbo ina nguvu gani? Kinachofanyika ni kwamba Yoshua alikuwa anapigana mwilini, Musa anapigana vita ile ile rohoni. Sasa wewe hamko Musa na Yoshua wengi, uko peke yako wewe, uchukue hatua ya Yoshua, wewe uchukue hatua ya Musa, wewe. Ndio maana sasa ukimaliza kuseti kila kitu, unarudi kwenye roho, unashughulikia roho. Halo, umenielewa eh? Wakristo tumefanya makosa sana. Tumesomesha watoto wetu vizuri tu, tumeelimisha vizuri tu, tumewaachia kwenye marketplace, tumewaachia kwenye soko. Wakifika kwenye soko wanakuta wenzao wana zaidi, wanapanga elimu na wana fimbo mambo ya rohoni. Sisi tumewaequip na shule, ana masters nzuri, ana degree, ana GPA nzuri sana. Anafika kule mtu wa certificate anachukua nafasi yake. Kwa nini? Yeye ameenda na masters, mwenzake amekwenda na masters na kauchawi nyuma yake. Kwa sababu ameingia kwenye roho, anafunikwa. Kuna mtu ananielewa? Ndio maana mara zote ninakwambia lazima tujifunze kwenye mapambano haya. Musa alikuwa mjanja. Na labda nikwambie kitu cha kujifunza hapa. Usifikirie wale wa Amaleki walikuwa wamekaa wakiwasubiri Israeli waje wawaue na kuwakatakata. Kama Yoshua amekwenda na panga, na Amaleki nao wana mapanga yao. Kama Musa ameinua fimbo, na Amaleki nao wana mtindo wao, hata kama sio fimbo, wana design yao ya kushughulika na ulimwengu wa roho. Shida yetu sisi tunapowapeleka watoto waliosoma, ngoja nitumie mfano, tuseme sisi wenyewe tu, tunapokwenda sokoni, tukifika sokoni na wale tunapeleka bidhaa na wao wana bidhaa. Sisi tukifika hatuushughulikii uchumi kwenye ulimwengu wa roho, tunauchukua tu mwilini na bidhaa zetu. Wao wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kwa mashehe, wanakwenda kwa walimu, wanapewa hilizi, wanapewa matarasimu. Wewe unaona wananing'iniza, wanachoma ubani, wewe unacheka tu, sema hawa watu hawa ni watu bwana, wanachoma choma tu udi. Usifikiri ni wajinga. They are invading the spiritual realm, wanaivamia ile ulimwengu wa roho. Wewe unabaki tu unawacheka. Kwa nini? Kwa sababu you are scientifically, uko kisayansi, kwa sababu umefundishwa hivyo. Akili yako iko programmed kwamba ukishasoma business administration inakutosha wewe kumaliza biashara. Una masters of business administration, hajasoma hata darasa, anajua kuhesabu na kutoa tu, na milionea, wewe umebaki shilingionea. Unanielewa ninachozungumza? Kwa nini? Yuko juu yako. Na ukumbuke kwa nini anakuzidi. Atakachokuzidi nacho ni kwamba, kumbuka tu falsafa hii, Musa fimbo yake ndio ilikuwa inamfanya Yoshua ashinde. Kwa hiyo huku kwenye roho huku kuna nguvu kutawala huku mwilini. Unajua ukimwangalia Yoshua anapokata anapapanga hivi, unamsifu. Unasema Yoshua ni bingwa. Sio bingwa. There is an invisible hand. There is an invisible, kuna fimbo, kuna mkono usioonekana wa Musa huko mlimani ndio unamsaidia jamaa na katakata pale. Hana ujanja, mkono wa Musa ukishuka anapigwa. Na wewe lazima uwepo na invisible hand yako. Sasa sisi hatuendi kwa tobo tobo, tunakuja nyumbani kwa Bwana. Tutafute ule mkono wa Musa usioonekana, ubebe panga letu sisi kina Joshua tunapokwenda kupambana. Kwa hiyo umenielewa? Kiwango cha kwanza panga la Yoshua. Kiwango cha pili fimbo ya Musa. Kiwango cha tatu ni madhabahu. Very interesting. Katika somo hili Musa amepigana, ameshinda vita. Yoshua amepigana, amewaangamiza Waamaleki kwa upanga. Musa amenyoosha mkono wake, amemaliza. Wanapomaliza mstari wa 17, ule wa 16, Biblia inasema Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi. Sasa hapa kuna shida. Kuna mawazo ya kimagharibi. Mawazo ya kimagharibi, ile madhabahu wanasema Musa amejenga mnara wa ushindi. Yaani Musa ajenge madhabahu, nyinyi mnatafsiri mnasema mnara wa kumbukumbu ya ushindi. What is mnara wa kumbukumbu yetu sisi? Musa amejenga madhabahu. Hii kitu kinachoitwa Yehova Nisi ni madhabahu.
Musa ameijenga. Kwa nini? Kwa sababu naomba nirudi tena kwenye ile series. Vita hatua ya kwanza inapiganwa physically kwenye mapanga. Vita ya mapambano hatua ya pili inapiganwa spiritually kwenye maombi na kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Hatua ya tatu inapiganwa na nguvu ya madhabahu unayotumikia. Unanielewa? Hakuna mtu anayekwenda kwa mganga wa kienyeji akasema hakufika madhabahuni. Amekwenda kwenye madhabahu. Ndio maana unawaona hawa watoto wa mjakazi. Watoto wa mjakazi wanapofanya biashara zao, hata uende na milioni 10, wakati ikiita ile azana yao, watabidi waende wakatafute kazi nguvu zao. Kwa wapi? Madhabahuni. Madhabahu ndio the highest level of power. Sikiliza, kama umetazama vizuri vita hii, panga la Yoshua lilitegemea fimbo ya Musa. Mnanikumbuka eh? Fimbo ya Musa inategemea madhabahu. Kwa hiyo madhabahu ndio juu zaidi. Sasa kwa sababu Wakristo hawakufundishwa ya kwamba mambo ya uchumi yanahitaji nguvu za rohoni, wakati mwingine akija kanisani anakimbizana arudi akafanye kazi zake. I am busy, mnatuchelewesha, saa hizi soko limeanza. Nisikilize, kadri unavyokwenda mbali na madhabahu ndivyo unavyokwenda mbali na nguvu yako ya rohoni ya kukusaidia ushinde kwenye hiyo vita. Naomba nirudie. Madhabahu inasaidia fimbo, fimbo inasaidia panga. Wakristo Jumapili wanakimbizana kwenye masoko, wanaikimbia madhabahu. Wenzao sio Jumapili tu, siku moja wanakwenda kwenye madhabahu 5 times. Mtu anayekwenda kwenye madhabahu yake mara 5 kwa siku, wewe hata morning glory hutaki. Hiyo siku yako ni ngumu sana, utakutana na madhabahu kule, kwa sababu vita iko hivi. Ngoja nirudie tena, vita iko hivi. Ukienda na panga na yeye anakuja na panga. Ukiingia kwenye ulimwengu wa roho ukaomba, na yeye anakwenda kwenye uchawi ananuiza. Ukienda hivi hivi, yeye ameenda kwenye madhabahu mara 5, wewe huna hata mara moja, unasubiri Jumapili. Sana sana kama unaimba kwaya utakuja kuimba imba kwaya, kama sio mwimbaji wa kwaya utakuja fellowship angalau wiki moja. Mwenzako asubuhi, mchana, mara 5, 5 days. Vita ipo kwenye viwango vitatu. Ikifika kwenye kiwango cha madhabahu, sikiliza kiwango cha madhabahu kilivyo. Ngoja tusome ule mstari wa 16 ili uelewe maana yake nini. Mstari wa 16 unasema hivi, anza 15. Musa akajenga madhabahu akaiita jina lake Yehova Nisi, akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Naomba watu wa Mungu mnisikie vizuri hapa. Ilipofika kwenda kwenye uwanja wa mapambano, Yoshua alienda na panga. Ilipofika kuingia katika ulimwengu wa roho, Musa alienda na fimbo. Ilipofika kwenye madhabahu, Bwana ameinuka mwenyewe. Unanisikia vizuri? Ngoja nirudie tena. Yaani hapa na kwa sababu huu ndio msingi, usipoelewa hii utaona haya maombi hayana kazi. Ilipokuwa mahali pa kupambana kwenye soko, weka sijui, andika vizuri, leta matangazo mazuri, fanya hivi, nenda kapambane. Ikifika mahali pa rohoni, kiwango cha fimbo, njoo magotini, omba, shughulikia ulimwengu wa roho, na nitakufundisha kushughulika na ulimwengu wa roho. Ndio kazi yetu wiki hii. Inapofika kiwango cha miungu, kwa sababu madhabahu ni kiwango cha miungu. Miungu inayotumikiwa kule ndio miungu inayosaidia wale watu. Lazima na wewe uje umtafute Mungu wako asimame. Mimi ule wimbo unaosema simama mwenyewe Bwana una maana sana kwangu. There is a time when mapambano yako ya mapanga hayasaidii. There is a time when hata ukafunga na kuomba haisaidii. There is a time when unamhitaji Mungu mwenyewe anyanyuke. Katika kitabu cha Hesabu, kila wakati sanduku la agano lilipoinuliwa, Musa alisema, inuka e Bwana, adui zako watawanyike. Sio mimi tena, sio Yoshua tena, inuka Bwana we mwenyewe. Sasa hapa ndipo tunapopigwa, kwa sababu level ya pili na ya tatu huwa haiko mwilini, iko rohoni. Sababu madhabahu unaiona tu ni jengo lile pale, ni dude limejengwa. There is a lot of power pale ndani, nguvu kubwa sana ya kutisha sana ya rohoni ambayo huioni. Bwana asifiwe. Nilikwenda kufundisha semina kule Mwanza, kwenda kufundisha somo la madhabahu tu, kwa sababu nimeliandikia kitabu cha madhabahu kikubwa.
Somo la madhabahu tu nilikwenda kufundisha. Nilipofundisha, nilipokuwa narudi hotelini, nilipofikia, mama ambaye alikuwa ananiendesha kwenye gari akaniambia, mchungaji, naomba nikushuhudie. Nikamwambia ndio mama. Akaniambia, mimi nafanya biashara ya kuuza ng'ombe hapa Mwanza. Naenda kijijini, nanunua ng'ombe, nanenepesha na kuja nawauza. Anasema kuna kitu kimenishangaza. Pale Mwanza wafanyabiashara wa ng'ombe, akienda kuuza ng'ombe mnadani, kama ana ng'ombe 10 atawajengea madhabahu kila ng'ombe. Anasema mimi nakwenda kule na ng'ombe wangu nauza, unakutana na yule jamaa amejenga vibanda, vibanda kabisa, kibanda cha ng'ombe huyu cha kutolea kafara ng'ombe huyu, kila ng'ombe anatolewa kafara. Uone watu wanavyojua madhabahu wale wa giza kuliko sisi tunavyojua. Tutapita kote huko tutakapoendelea na kuwekea msingi uelewe hivi viwango vya kiroho na vya roho na vya mwilini. Bwana asifiwe. Umenielewa ninachozungumza ndugu zangu? Kwa sababu mimi ninafundisha, mimi sihubiri. Na ndio maana unaona hata naendeleza taratibu. Wakati mwingine nachemka, lakini mara nyingi nataka kwenda taratibu. Uhusiano wako na Mungu katika ibada, hicho ni kiwango cha muhimu sana. Uhusiano wako na Mungu katika ibada ni kiwango cha muhimu sana, cha muhimu kabisa. Ndugu zangu, mimi nimesoma sana masuala ya Freemason, sana sana kabisa. Nimechimbua sana masuala ya Freemason kwa sababu mimi nimesomea religion, mimi nimesomea dini, ndio eneo langu la specialization katika masomo yangu ya elimu ya juu. Kwa hiyo niliposomea dini nilijikuta naingia kusoma sana mambo ya Masonic na esoteric hizi, mambo ya esotericism haya, mambo ya dini za siri, mystery religions, nimesoma sana. Moja ya vitu wanafanya sana wa watu na unawaona wana mapesa nyingi sana, sio tu kwamba wanapewa, wanatoa kafara za kutosha kwenye madhabahu zao, kafara za kutosha kwenye madhabahu zao, na sio tu kafara za vitu vya kawaida, za watu wa kutosha. Recently hapa nimepata taarifa ngumu kweli, hapa miezi kama miwili mitatu, ngumu sana za kutoa watoto wadogo na kuwapiga. Wakipiga kelele hivyo wakilia, akata anakufa, anaongezea ule umaarufu wake unaongezeka na ukuu wake unaongezeka. Wanatoa sana makafara. The Christians ukiwaambia wanakwambia sisi Yesu ni kafara yetu, anatosha. Sijakwambia Yesu hatoshi. Yesu anatosha kama kafara yako kabisa, wala uhitaji kingine. Lakini sadaka ya Yesu msalabani sio sadaka yako ya mfukoni. Tafadhali usije ukafananisha sadaka ya Yesu na sadaka tunayotoa hapa kanisani. Hii ina kazi yake na ya Yesu ina kazi yake. Kwa sababu kuna misconceptions zinaendelea kwamba mtu anasema naambiwa mimi kutoa toa nini? Sina mpango wa kutoa sadaka mimi. Mimi natoa sadaka nini? Yesu alishakufa, alitukomboa na sadaka yake. Hatuhitaji ng'ombe wa kuniokoa kwenda mbinguni. Nahitaji damu ya Yesu kuniokoa kwenda mbinguni. Lakini nahitaji sadaka ya kuendesha shughuli za kanisa ambazo zinanisaidia na madhabahu inakuwa na nguvu. Nitakapokufundisha madhabahu nitakuonyesha madhabahu ina vitu vitatu: ina ibada, ina sadaka na ukuhani. Haiwezekani kuhani wenu ana njaa hapa, alafu nyie msinie madhabahu imekaa sawa. Madhabahu ina ukuhani, ukuhani lazima ulindwe. Ukisipolindwa ukuhani, madhabahu haina nguvu. Madhabahu ina ibada, watu wasipokuja kwenye ibada madhabahu haina nguvu. Madhabahu ina sadaka, watu wasipotoa sadaka madhabahu haina nguvu. Na wale wa dunia ni kule wanazijua sana, they give, na kuambia wanatoa, sio kidogo kidogo, wanatoa. Kwa nini? Wanajua nguvu iko kwenye madhabahu. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa vizuri? Nimekueleza viwango vitatu. Nataka tuendelee mbele kidogo. Kwa jumla ni lazima kushughulikia uchumi mwilini na rohoni. Sasa nataka tukautazame ukiroho wa uchumi. Kwa sababu huwezi kuomba bila kuelewa hiki kinachosema. Kwa nini uchumi ni wa kiroho? Sasa kuna hoja nyingi za kibiblia. Naomba nilete hoja chache, na hoja zangu zinaleta mifano michache ya kiroho. Tuanze na mfano wa Yakobo. Tuanze na mfano wa Yakobo. Mwanzo 30:25-43. Mfano wa Yakobo. Mwanzo 30:21-43. Sasa ninaomba nisisome yote, nitasoma kuanzia mstari wa 37. Na kabla sijasoma, ngoja kwanza nikueleze Mwanzo 30 ilivyokaa. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 30, Yakobo anamwambia mjomba wake Labani, nipe mali zangu, wake zangu, watoto wangu, niondoke. Nimekutumikia kiasi cha kutosha.
Mjomba wake Labani akambembeleza akamwambia, nakusihi sana, ikiwezekana baki, nimeona nikibarikiwa kwa mkono wako, tangu umekuja mali zangu zimeongezeka. Yakobo akamwambia mjomba, nakubaliana nawe mjomba, lakini na mimi nahitaji kuangalia mambo ya nyumba yangu. Nikiendelea kukaa hapa nitabaki nyumbani kwako kwa mtumwa, nataka niende kwangu. Mjomba akamwambia, nikulipe mshahara gani? Yakobo akamwambia mjombake, usinipe mshahara wowote isipokuwa unifanyie hivi: tutaondoa kwenye makundi yako wanyama wenye maraka maraka, wanyama wenye milia milia, na wanyama wenye madoa madoa, na wanyama weusi, mbuzi na kondoo wa aina hiyo. Watakaozaliwa wengine wowote weupe na nini wa brown, hao ni wa kwako, ila wenye madoa madoa na maraka maraka na milia milia na weusi watakuwa wa kwangu. Mjomba akasema that is a deal, wakasign deal. Hiyo deal mimi sina shida. Wakatoa wale wanyama wote wenye madaka maraka na madoa madoa. Lengo ni kuondoa wazazi walio na maraka maraka na madoa madoa, ili wasije wakareplicate watoto wanaofanana na wao. Wakawaondoa. Sasa walipowaondoa, alichokifanya Yakobo sasa ndio nataka tukisome mstari wa 37. Biblia inasema hivi: Yakobo akatoa fito za mlubu na mbichi na mlozi na mwaramoni, akazibambua maganda, mistari meupe ionekane ndani ya hizo fito. Akazisimamisha fito hizo alizozibambua katika mabirika ya kunywea maji, pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokuja kunywa. Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia na madoa na maraka. Wait a moment, wait a moment, wait a moment. Tujiulize jambo hili. Wanyama walichofanyiwa na Yakobo ni kuchukua fito. Yakobo amezichukua akazibabua, akaweka madoa meupe meusi meupe. Mnakumbuka zile wanachezaga wenye wanaocheza ngoma za kienyeji wanachukua wanazichoma, alafu zinakuwa kama draft fulani nyeupe nyeusi nyeupe. Ndicho alichokifanya Yakobo, akazichukua akaenda kwenye sehemu ambako wanyama wanakunywa maji akaziweka, alafu akakaa kando. Kila ng'ombe akija, kila mbuzi na kondoo akija kunywa maji, akipata ujauzito, ujauzito unafanana na zile fimbo. Tell me, do you have any scientific explanation hapa? Una jambo lolote la kisayansi linaweza kuelezea hili jambo hapa? Hakuna, huwezi kueleza kisayansi hilo jambo. Mimi nauliza tu, nyinyi si ni wataalamu na tena mna wengine ni mko SUA hapo mnafundisha mambo ya genetics. Kuna nini pale? Fimbo zinaweza kubadilisha hii? Sasa hapo ndo nikueleze uone alichokifanya Yakobo. Yakobo alihama kwenye mwili. Yakobo alipohama kwenye mwili akaenda kwenye roho, akalazimisha mbuzi na kondoo na wale wanyama wazae watoto wanaotaka yeye kwa kutumia nguvu za kiroho. Na ukifanya hivyo sasa hivi utaambiwa mchawi. Si ni uchawi tu. Mnanielewa vizuri? Huyu ni Yakobo. Sasa wewe unaamka asubuhi unamkuta mtu amerusha kuku amekufa hapo mlangoni kwako, unacheka tu, hawa bwana hawana akili, unaniwekea kuku aliyekufa mimi. Unafikiri tu kuku aliyekufa huyo? There is a prophetic thing inafanyika. Kuna jambo la kinabii linafanyika. Naomba nikushuhudie kitu kigumu, na sijamuomba yule jamaa yangu, sijamuomba. Nitampigia nimpe ushuhuda, nimweleze kwamba nimetumia ushuhuda wako, unisamehe, nikushuhudie tu na usinikoti. Mdogo wangu anayefuatana nami juzi, kama siku tatu zilizopita, ilikuwa Ijumaa ngapi? Ilikuwa Ijumaa. Alikuwa anatoka Dar es Salaam anarudi kwake Arusha. Akagonga mtu hapo katikati hapo, Mandela chini hivi. Akagonga mtu, yule mtu akafa. Akahangaika kweli. Sasa hivi kesi iko polisi hapo Chalinze. Polisi Chalinze. Lakini ananiambia alipokuwa anatoka Arusha kwenda hivi, kuna paka wa browni alitokea akamgonga from nowhere. Paka tu ametokea akagonga, akamkwepa lakini akamgonga. Anaangalia kwenye kioo, yule paka anahangaika hapo chini anakufa. Yeye akasema, huyu paka kwa nini kwanza ametokea wapi? Akamwacha. Akaenda narudi akagonga mtu upande ule ule sehemu zinazofanana na ile. Yeye hakufikiria kama ina connection na yule paka, akaondoka. Akiwa sasa amemalizana kesi hapo na nini, anarudi nyumbani, Ukiwa unaenda Kilimanjaro saizi, ukipita Lembeni kabla hujafika hapa Chekereni, kuna tengenezwa waliosafiri hivi karibuni, kuna tengenezwa pale. Akiwa kwenye rough road, paka mwingine kwa rangi ile ile akatokea tena. Kwa hapa, kwa nini wanakuja? Wamekuja upande ule ule, side ile ile. Umenisikia? Sasa wewe, how do you explain this coincidence? Maana unajua wewe kwa sababu ni mwana sayansi. Wewe umeambiwa na wazungu, no, that is a coincidence. Unajua ndio lugha za kizungu eh? Hiyo imetokea tu hiyo. Havitokeagi coincidence. It's not a coincidence. Kwa nini coincidence hiyo? Kwa nini kugongana huko kwa matukio kutokea kwa aina hiyo tu moja? Na baada ya hapo anataka kupata ajali nyingine mbaya. Akiwa hajafika nyumbani kwake Arusha, ikawa inakuja ajali mbaya, by the way, by the grace of God akapona. Baada ya kusema no, hii sio kawaida sasa. Haiwezekani vinatokea tu inatokea. So, unajua hiki tungeweza sisi kujua vitu hivi, tungeanza kugundua, oh, kuna vitu vya rohoni vinatokea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kumtazama Yakobo, angeishi karne ya 21 leo, akafanya hivi alivyofanya, tukawaita wataalamu wa science na AI, wangesema hiyo ni AI. Lakini kuna, na ukisoma hapo chini, alipata wanyama wengi kuliko mjombake Labani, kiasi cha wa mjombake wakamchukia. Kwa nini? Alihama kwenye mwili akaingia kwenye roho, akabadilisha mambo rohoni yakatokea mwilini. Na hiyo ni uchumi, ni umiliki tu. Mara ngapi wewe unaingia rohoni unabadilisha? Ama unaogopa? Unajua tumefundishwa kwamba wacha mambo ya kishirikina. Kuna watu huku duniani nimewasikia ukifundisha hii wanasema huo ni ushirikina, ushirikina wa Kikristo. Hakuna ushirikina wa Kikristo. Amini, lazima tujue tu kuna vitu vinatokea rohoni. Hebu muulize Yesu, kwani Yesu si ni mwana wa Mungu? Si ana nguvu zote? Umeshamuona Yesu akiponya? Si wakati mwingine anaambia funga kinywa ondoka. Yesu anachukua udongo anatema mate anapaka kwenye macho ya mtu. Kwa nini achukue udongo ateme aweke kwenye macho ya mtu? Kwa nini? Si an action, spiritual action ambayo yenyewe ni ya kinabii. Ninachotaka kusema ni nini? Umemuona Yakobo? Kazi kwako. Maana sasa hata nikijieleza sana Yakobo zikatokea. Lakini jambo la pili, unajua Isaya 53:5 tunaijua wote. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Naomba nikwambie, huo mstari ni mkubwa kuliko unavyoujua. Biblia inasema hivi, Yesu alipokufa msalabani alifanya mambo mawili kwa pamoja. Alichubuliwa kwa maovu yetu, alijeruhiwa kwa makosa yetu. Ili tufanye nini? Ili tuokoke. Hatua ya kwanza, alipochubuliwa ili tuokoke. Sehemu ya pili inasema adhabu ya amani yetu. Neno la Kiebrania linalotumika katika mstari ule wa 5 linasema adhabu ya shalom yetu. Sasa kwa bahati mbaya sana Kiswahili kina upungufu wa maneno. Neno shalom katika Kiebrania ni kubwa zaidi ya neno amani. Amani ni sehemu moja ya shalom. Ukichambua maana ya shalom, kuna mambo 16 ndani ya shalom, likiwemo amani, mafanikio, afya bora, mazingira mazuri, kibali, yako 16. Lakini sisi kwa sababu Kiswahili hakina maneno mengi, kinasema tu amani. In fact nikwambie, Kiswahili kinawapunja sana wa Afrika, hasa wa Tanzania. Kwa nini? Hata baraka ya Haruni tunayoitoa Jumapili, Bwana akubariki na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Tumekupunja. Tungetakiwa kusema Bwana akuinulie uso wake akupe nini? Shalom. Akikupa shalomu, anakupa amani, anakupa ushindi, anakupa mafanikio, anakupa uwezo wa kiuchumi, anakupa afya bora. Ndio neno shalom. Sasa sisi katika yote tumechagua neno shalom. Kwa hiyo mtu anaondoka anaombewa tu shalom, na mabiashara zake nazo hiyo baraka. Ndio maana mimi mara nyingine nikishawafundisha watu maana ya shalomu, ninapoombea baraka nawatakia shalomu, angalau wajue. Kwa sababu nikisimama hapa nikasema Bwana akubarikie, Bwana akuinulie uso wake, Bwana akuangazie uso akupe shalomu, unaanza kuangalia na mwenzio, eh? Mchungaji anatupa baraka gani ya Haruni hii? Hatujawahi kusikia hii baraka sasa, anatuletea dini mpya huyu.
Lakini ukishaelewa kwamba neno shalom ni pana zaidi ya amani, utafurahi ukiambiwa utakiwe shalom. Ndio maana Wayahudi wanapeana shalom, shalom, shalom. Wanajua maana ya shalom. Kuna component 16 katika kipengele cha shalom. Leo sitakieleza hapa. Tutakapoanza kuombea kumiliki na kutawala, tutaviombea zile component kule mbele. Sasa sikiliza. Kwa hiyo kifo cha Yesu kumbe kimeleta vitu viwili, kimeleta wokovu na kimeleta shalom. Sasa shalom, moja ya mambo ya shalom ni mafanikio ya kiuchumi. Kwa maneno mengine, hivi uchumi ni una kitu gani mpaka Yesu afe ndio tuupate? Ngoja nirudie tena. Maana yake ni kwamba ili uchumi ufanikiwe duniani ilibidi Yesu afe. Haiwezekani Yesu afe kwa ajili ya uchumi alafu wewe uone uchumi ni jambo la mwilini tu. Kwa nini lisitokee mpaka mtu afe? Kwa sababu wokovu sio mwilini, wokovu ni jambo la rohoni. Yesu katuokoa, tunaingia mbinguni. Hata ukisikiliza lugha zake, akatuhamisha, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, akatufufua pamoja naye, tumefufuliwa. Unautazama katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho. Ikifika kwenye shalom pia ni ulimwengu wa roho. Na katika shalom Yesu amekufa ili tupate uchumi bora. Huwezekani hiki kitu kingekuwa ni cha kawaida cha mwilini, kusingekuwa na sababu ya Yesu kufa. Ngoja uangalie hii, nataka tusome hii hapa. Hii tumeisikia, tunaijua. Tuangalie hii Ufunuo wa Yohana ili uelewe kwa nini tunapozungumza uchumi ni wa kiroho, uelewe. Alafu wewe mwenyewe utaamua uje usimamie mambo ya kiroho, tushughulikie uchumi, ama uendelee kusimama mwilini. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 13. Biblia inasema hivi: hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake. Kwa nini? Kwa sababu kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Sikia hilo neno. Eti Yesu alipokufa akawanunua watu kwa damu yake, akawafanya kuwa ufalme na makuhani, wakabaki huku duniani wanamiliki. Yaani wewe ili umiliki ilihitaji damu ya Yesu. Kama ingekuwa mambo ya kumiliki ni swala la mwilini, kwa nini damu ya mtu fulani imwagike ili wewe umiliki? Kama ingekuwa swala la kumiliki ni la kawaida, kwa nini mtu fulani achinje ng'ombe wake kwenye makafara kule kwa waganga kwenye hiji ili amiliki? Sio la mwilini, ni la rohoni. Limegharimu damu ya Yesu. Yaani kinachotufanya mimi na wewe tuwe na mamlaka ya kumiliki sio juhudi zetu za kawaida tu. Damu ya mwanakondoo iliyomwagwa msalabani inakupa garanti wewe kumiliki. Kwa nini? Damu ikimwagika inashughulika na ulimwengu wa roho. Sasa sisi tuna hiyo damu. Wenzetu wanatumia damu za ng'ombe, damu za mbuzi, damu za kondoo, damu za kuku. Kwa nini? Kwa sababu kumiliki ni swala la rohoni. Bwana asifiwe. Uchumi una uhusiano na ibada. Tulisema asubuhi. Shetani alipomwambia Yesu ya kwamba ukinisujudia nakupa. Unajiuliza swali, kwa nini wewe shetani unataka mpaka mtu akusujudie ndio apate mamlaka, apate utajiri na fahari? Kwa nini? Kwa sababu kuna relationship kati ya uchumi na mambo ya ibada. Kuna uhusiano mkubwa kati ya uchumi na ibada. Na hizi mbili niliwapa asubuhi ya leo. Kumbukumbu la Torati 8:17 ndio ambalo sijakusomea, ambalo wengi mnalijua. Mimi ni Bwana Mungu wako nikupaye utajiri ili kuliimarisha agano langu na wewe. Agano lako ambalo ni swala la rohoni lina uhusiano na utajiri. Kwa hiyo uchumi ni swala la rohoni. Nataka yani mzunguko wote huu ni kukuonyesha kwamba uchumi ni swala la rohoni. Angalia, Mungu ilibidi aingilie kati kumpa mali Koreshi ili kuwatoa wana wa Israeli utumwani. Mungu mwenyewe. Kwa nini? Ilibidi Mungu atumie nguvu za kiroho, za kidivine, divine powers za kwenda kusaidia. Kwa sababu mwilini kuna wakati unagonga, inabidi urudi rohoni.
Ilimlazimu Yesu kutengeneza mazingira kwa Petro kupata samaki mwenye shekeli. Hapa nitaisoma hii ili uone ukiroho wa uchumi ulivyo. Angalia kitu anachokifanya Yesu katika Mathayo 17 mstari wa 24 hadi 27. Mathayo 17 24 27, Biblia inasema, hata walipofika Kapernaumu, wale watonzao nusu shekeli walimwendea Petro wakisema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema, hutoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu akatangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni, wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu akamwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mahuru, lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoana, ukatoe samaki yule akuzae kwanza, azukae kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukalipe kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hebu tupate break kidogo katika hii kitu cha Yesu, ili uone ulimwengu wa roho unaofanya kazi kwenye uchumi na uone unahitaji kuombaje. Tuchukulie hii ya Petro tu, alafu draw prayer points. Chukua maombi ya kuombea kwenye hii ya Petro tu. Sikia. Petro, Yesu yuko ndani anazungumza na wanafunzi wengine. Petro yuko nje. Akiwa nje anakutana na watoza ushuru. Wanamwambia, huyo mwalimu wenu hapo ndani vipi? Halipi kodi? Petro bila ya kwenda kufanya consultation na Yesu, kumuuliza Yesu unasemaje, wanauliza swali, yeye akajibu haraka haraka akasema analipa. Alipoingia tu ndani, Yesu akamwambia Petro, Petro umewajibu? Haisemi umewajibu, ila anasema Petro, kwa nani wanatakiwa kulipa kodi? Ni wana ama ni wageni? Ni kama Yesu anamshushua hivi Petro, eh? Kwamba wewe umekubali mimi nalipa kodi, lakini wanaotakiwa kulipa kodi ni wana ama ni wageni? Petro akasema wageni. Sasa Yesu anamwambia sisi ni wazawa. Wewe unasemaje tunalipa kodi wakati sisi ni wazawa? Sisi ni wana, tuko na mahuru. Alafu Yesu akatoa segment moja pale akasema hivi, lakini tusije tukawakwaza. Tuna haki ya kutokulipa kodi kwa sababu sisi ni wazawa, lakini ili tusiwakwaze tunawalipa. Sasa kesi inakuja, tunataka tuwalipe kodi, na kodi tunaotakiwa tuwalipe nusu shekeli mimi, nusu shekeli wewe, tunapata wapi? Anamdirect Simon Petro, anamwambia nenda kavue samaki. Ukifika kule ukilishwa ndoano, ndoano ya kwanza, samaki wa kwanza atakayenasa kwenye ndoano huyo, ndani yake fungua mdomoni utakuta shekeli, chukua nusu, lipa kwa ajili yako na nusu kwa ajili yangu. Petro akaenda akafanya hivyo. Biblia haisemi nini kiliendelea zaidi ya pale. Nataka nikuulize swali. Hivi kule baharini samaki wote wana shekeli mdomoni? Kiasi kwamba Petro anasema naenda zangu kuvua samaki mwenye shekeli. Now what is special with this samaki? Huyu samaki wa aina gani ana shekeli? Unaelewa hiyo eh? Ujue kwa hiyo yule samaki sio samaki wa kawaida, alitengenezwa na Yesu aje hapo. Yes, of course, huyu samaki mwenye shekeli kama kameza shekeli huko, kinachomleta hapa kwenye ndoano ya Petro ni nini? Nataka uone mambo ya kiroho. Kwani wewe uko ndani kwenye samaki huyo hawezi kucheza upande mwingine mpaka aje achezee kwenye ndoano ya Petro? Au huyo Petro kinachomfanya aende moja kwa moja kwenye sehemu ambapo kuna samaki mwenye shekeli akaweke ndoano anasa nini? Kuna nguvu. Hivi nyinyi mnanielewa ninachozungumza? Hivi ndio vitu ambavyo tunatakiwa tuanze kuomba sasa. Mwambie Bwana Yesu, mbona ulivuta yule samaki mwenye shekeli akaenda kwenye ndoano ya Petro? Kwa nini hao wateja huwavuti hapa? Halo? Sikiliza. Sikiliza. Yesu sio tu alisaidia kupata shekeli, alitengeneza mazingira ya Petro kupata samaki mwenye shekeli. Kwa sababu samaki mwenye shekeli hakuwa na sababu ya kuja kwa Petro. Amekuja kwa sababu kulikuwa na sababu ya kuja. Na Petro kashavua sana samaki. Hatujasikia mahali atuambie ashai kuvua samaki wenye shekeli. Kwa nini leo avue mwenye shekeli? There is a need, there is a mission. Kuna misioni ya Yesu ya kulipa kodi. Kwa kutumia misioni hiyo, samaki mwenye shekeli akaletwa. Unajua, ukitazama mambo ya jinsi hii ndio utaanza kuona kuna aina fulani ya maombi unahitaji uombe. Kwa mfano, hebu fikiria wewe una duka la nguo. Umeenda Uturuki, umenunua nguo, umeweka hapo. Liko hapo hapo katikati ya mji hapo, labda Masika.
Mtu anatoka Mazimbu huko, anatembea we, anavuka vuka zote, anafika anakuja kununua suruali kwenye duka lako. Hujafanya utafiti wa kuwauliza watu wametoka wapi. Hujafanya utafiti wa kuwauliza watu wamepita maduka mangapi wakaja kwenye duka lako. Ukifanya utafiti utagundua kuna jinsi fulani samaki mwenye shekeli anavutwa pale kwako. Kwa sababu naomba niwaambie, usizanie we si kule duniani si soko lina ushindani. Umefungua genge, umeweka nyanya hapa na mwingine ameweka nyanya hapa, ametembea kule soko zima mpaka kwenye nyanya zako. Nyanya shilingi ngapi? 1000. Anachukua fungu la nyanya. Hizi nzito zilizopita sio nyanya, kwa nini aje hapa? Kuna kitu. Sasa ubaya wake ni kwamba kama hujui kuingia kwenye ulimwengu wa roho na kuyalazimisha mambo, kwa sababu nimekwambia haya yanalazimishwa, haya huwa hayatokei yenyewe, yanalazimishwa na kuyalazimisha mambo. Unaweza ukafikiri ni bahati, na kwa sababu Wakristo wengi hatuingii hapo na kulazimisha, tunakuta wale wanaojua kulazimisha ndio wanakwambia ana kismati huyu, akija na genge anauza tu mara moja anaondoka. Mmenunua wote nyanya kwenye tenga, wote tenga hilo hilo moja, mmegawana nusu, yeye kachukua nusu na wewe umechukua nusu, yeye anamaliza, linakuja tenga jingine ananunua, wewe umebakia na vile vile vinusu, na wewe unaona ni kawaida tu. Na wenyewe walivyo wale wengine, akishaona wewe unauza kuliko yeye, anasema mwenzangu natoka, natoka mwenzangu, nakwenda kujitengeneza, hapa kuna kitu sio salama, anatoka. Na akitoka usifikiri anakwenda kawaida, anakwenda kule kwa toboa tobo, anapewa hapo vimavumba viwili vitatu, anakuja ananyunyizia, unaona na yeye watu wanakwenda. Wewe unasema na huyu naye leo amepata bahati. Akupata bahati, ametoka. Ametoka, ameingia kwenye ulimwengu wa roho. Na siri ni moja, ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa roho. Ukiingia wewe ni ulimwengu wa roho, akiingia yeye ni ulimwengu wa roho. Unajua the problem is, sisi tunadhani kuna ulimwengu wa roho wa shetani na ulimwengu wa roho wa Mungu. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni the opposite ya huu ulimwengu tulionao. Ukifika hapo kwenye ulimwengu wa roho, unabadilisha chochote unachotaka. Inategemea umeingia hapo kwenye ulimwengu wa roho kwa nguvu gani. Ukiingia kwenye ulimwengu wa roho kwa nguvu za shetani, utatumia nguvu za giza. Ukiingia kwenye ulimwengu wa roho kwa Kikristo, utatumia nguvu za Mungu. Lakini ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa roho. Kwa hiyo usipoingia wewe usizani wenzio hawaingii, wanaingia. Utaendelea kupiga mark time ukifikiria mambo maisha magumu. Huwa mimi naombeaga wanangu, jamani nyie mnasemaga maisha magumu, watu wanajenga majengo makubwa hivi. Ukisikia oh, maisha yamepanda sana, maisha yamepanda, mtu anaendesha V8. Haya maisha yaliyopanda na mtu ana V8 huyu anatoa wapi? Inawezekana yamepanda kwako, usizanie kama yamepanda kwako, kwa kila mtu yamepanda. Unielewe sijui, ngoja nirudi. Kuna wenzio wanayajua jinsi ya kuyashughulikia. Wanaingia huko kwenye ulimwengu wa roho wanashughulikia. Wewe umebaki tu, tutakufa mwaka huu. Utakufa peke yako. Hatutoki, hatutoki. Wewe ndio utoki, wenzio wanafanya nini? Wanatoka. Akili muditwi. Akili muditwi. Akili kichwani mwako, funguka mwana wa Mungu. Wakati wa kufikiri mambo ni sayansi, lazima tuvuke sasa. Dunia sio ya kisayansi. In fact, dunia imekuwa ya kiroho zaidi sasa kuliko ilivyokuwa mwanzo. Ngoja nirudie tena. Dunia imekuwa ya kiroho sasa kuliko ilivyokuwa mwanzo. Kwa sababu kadri tunavyokwenda kuelekea mwisho wa dunia, ndivyo mambo ya rohoni yanavyozidi kuwa na nguvu zaidi kuliko ya mwilini, ili kufikia pale hatua ambako mambo ya kiroho na ya kimpinga Kristo yaje yatokee. Kwa hiyo wewe ukisema tu mimi nimesoma na masters yako, tia mfukoni masters. Mtu ana certificate anaendesha V8, wewe una masters unaendesha Corolla, uendesha hapo chini. Sina maana hizo ni gari mbaya, maana sije kusema sasa umekuja kutuhubiria materialism. I am not preaching about materialism. Kwa sababu unajua ubaya kinachotokea, unajua ubaya yake nini? Wale wa jamaa wametuharibu sana, wale waliotuletea injili, wale ambao wamekuja na mawazo mabaya sana. Ngoja nikwambie, injili yetu sisi imeungana pamoja na ukoloni. I'm sorry to say this. Sisi tulipokea uinjili, wakija wakoloni, wakoloni wamekuja na injili pamoja. Injili sisi ukoloni ulipokuja na uinjilisti ulikuja. Na nisikilize, ngoja nikwambie, kuna misionari hapa anataka kuhubiri injili. Atahubiri kitu gani cha kupingana na mkoloni? Akihubiri kitu kinachopingana na mkoloni, mkoloni atamfukuza. Kwa hiyo injili yake ilikuwa nini? Tini kila mamlaka. Ndio injili. Tini mamlaka. Kwa sababu mamlaka iliyopo nini? Mkoloni.
Sisi tumeendelea na kutii mamlaka ya kikoloni hiyo miaka yote. Usifikirie hivyo. Wao wana mavitu magumu. Wazungu ni washirikina wa kutosha. Mimi nimekaa Ulaya miaka 4 nikisoma PhD. I am telling you, I know them hapa at my finger. Wana mavitu mengi ya kishirikina kuliko unavyojua. Mengi tena ya ajabu, makubwa. Wakija kwako wanakwambia illusion. Hiyo ni mawazo ya kufikirika tu. Wao wanafanya wewe mawazo ya kufikirika. Sasa sisi hatutaki uchawi, basi njoni huku kwa Yesu. Sasa watu wamekuwa affected na uzungu, kila kitu wanawaza hivyo, wanawaza hivyo, wanawaza hivyo. Kuna vitu hatukufundishwa kabisa. Hatukufundishwa kabisa tangu Sunday school mpaka leo. Na kuna vitu nikivifundisha, kuna watu wananiambia, Mchungaji Kopwe, elimu yako ya kusomea dini mbalimbali imekuvuruga, unatuletea dini huku kwenye Ukristo. Na mimi nawaambia sileti dini hizo kwenye Ukristo, nasoma Biblia, nagundua waliotuletea Injili, mila waliobebea Injili ilitufunga macho. Sijui kama unanielewa. Kuna vitu nakueleza. Wakati fulani nilifundisha somo la pembe. Wangapi washakunisikia nikifundisha somo la pembe hapa? Si unaona hamna hata mmoja anajua nimeshafundisha somo la pembe. Ulijua kwamba una mapembe yako wewe, ambayo hayo mapembe ndio yanakusaidia sasa kwenye uchumi? Nitakufundisha hapa pembe, ujue pembe yako inavyokusaidia. Lakini wewe unadhani huna pembe. Umeishi miaka yote hii pembe haipo, umekaa tu unacheka cheka. Na mzungu hataki pembe yako iinuke. Ukiinua pembe namna hii ni tatizo kwake. Utainuaje pembe wakati ende mkoloni anataka pembe iwe chini na kutawale? Ndio maana nasema wamisionari wametusaidia, wameleta injili. Lakini sasa umefika wakati ambapo mimi na wewe lazima tufunguke fikra zetu. Lazima tuangalie mambo kama Watanzania. Lazima tuisome Biblia na tujiulize kuna siri gani zilizoko kwenye Biblia sisi hatukuambiwa, hawa wameambiwa. Halo? Unanielewa vizuri? Una pembe mama, una pembe baba. Tutaanza kushughulika nayo ili ujue tunapoomba kuna vitu tunahitaji tuvitazame. Inawezekana unapambana saa hizi, kumbe pembe yako iko mavumbini. Kwani niwaulize, hivi nyinyi mnajua Ayubu anachokisema alipopoteza watoto, mali na kila kitu? Anasema nimeshona nguo za magunia na pembe yangu iko mavumbini. Ni kama anawaambia mnaniona hivi nilivyo, kuna kitu kilifanyika, pembe iko mavumbini. Lakini utawezaje kufundisha somo la pembe kwa Mkristo ainue pembe yake wakati kuna pembe nyingine iko juu yake ya mkoloni inamkandamiza? Kwa mkoloni hawezi kufundisha hiyo. Sasa sisi hatukai tena chini ya ukoloni, tuko huru. Tuwe na macho mapya ya kiroho ya kuona. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze juu ya Petro. Anataka samaki, samaki analetwa. Lakini mimi najifunza kitu kimoja kwa Petro. Hivi Petro alipopata yule samaki, alichukua ile shekeli alafu akamtupa samaki? You know there are so many questions to ask, eh? Hivi sikapata samaki mwenye shekeli, kachukua samaki, kachukua shekeli alafu samaki kamrudisha majini. Mvuvi. Petro ni mvuvi. Hey, Petro ni mvuvi, mzee anajua samaki. Hilo swali la kwanza. Lakini swali la pili, hivi yule samaki ukubwa wake angeweza kununuliwa kwa shekeli 1 ama shekeli 5? Alikuwa na ukubwa gani samaki? Jifunze kuuliza maswali kama haya ya kibiblia. Kwa vyovyote Petro alipata double portion. Alipata shekeli, akapata na samaki. Isipokuwa alikuwa wakili mwaminifu. Alichukua shekeli akalipia kodi. Alichukua samaki. Sasa the problem we have huku kanisani huku, tukipata samaki mwenye shekeli, samaki mwenye shekeli kula na shekeli nayo. Of which kanuni za umiliki kibiblia zinakuhitaji ndani ya samaki mwenye shekeli, chomoa shekeli, kula samaki. Sikia, Koresh alikuwa na misioni, akaletewa mali, akatumia fedha ya watu kulipia, kutolea watu, lakini naye akapata. Petro Akapewa samaki, akachukua pesa ya watu akalipa kodi, na uhakika samaki amekula. Ziko nyingi. When you get the money, utakapopata hiyo fedha na huo uchumi, kanuni kubwa kuliko zote ni nini kinatakiwa kiliwe na nini kinatakiwa kisiliwe. Kwa sababu sio mwilini, ni rohoni. Yaani ukimwona mtu anakataa kutoa sadaka yake kwa sababu nimepambana mimi, unaniuliza mimi ninunue mnada, mimi nimepambana nyumbani kwangu, kwani tulikuwa wote? Haukuwa wote na mimi, lakini hicho ulichopewa sio samaki tupu. Kuna shekeli ndani, kuna kanuni za kiroho. Na ukitaka kufanikiwa, ng'ang'ania shekeli kulilia samaki. Nimerudie, ngoja nirudie. Ukitaka kufanikiwa, tumia shekeli kupata samaki. Kwamba Bwana anatakiwa shekeli moja, nipe samaki nipate kulipa shekeli, lakini nikipata samaki nitakula. Hiyo ndio maombi ya kiuchumi yalivyo. Halo? Mifumo ya kidunia ya kishetani hutumia uchawi kupata utajiri. Ufunuo wa Yohana 18:23. Nataka kumalizia hapa alafu tuingie kwenye maombi, sababu nataka tuombe. Na leo tutaomba rampant, tutaomba mchanganyiko. Kesho tutaenda, kwa sababu nina hoja kama 43 za kukusaidia kuombea uchumi. Mstari wa 21, 22 hadi 23, Biblia inasema, na malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe kama jiwe kubwa la kusagia, akalitupa katika bahari akisema, kama hivi kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli mji ule mkuu, wala hautaonekana tena kabisa. Wala sauti ya wapiga kinanda na ya wapiga zomari na ya wapiga filimbi na ya wapiga baragumu haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Wala fundi awaye yote wala kazi yoyote wala kazi yoyote hataonekana ndani yako tena kabisa. Wala sauti ya jiwe la kusagia haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa. Wala sauti ya bwana arusi na bibi arusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Maana, sikiliza, maana hawa wafanyabiashara wako walikuwa wafanyabiashara wako walikuwa wakuu wa nchi, kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako. Wafanyabiashara walio wakuu wa nchi walitumia uchawi kufanya shughuli zao. Kama kweli uchumi sio wa rohoni, kinachosababisha uchawi utumike kwenye biashara ni nini? Wafanyabiashara. Biblia inajua kabisa kuna wafanyabiashara wanatumia uchawi, wala sio jambo jipya. Kwa hiyo Mkristo anayesema hakuna uchawi hajui Biblia. Uchawi upo, ila sisi hatujali. Kijakazi aliwatajirisha watu kwa kutumia nguvu za uchawi, Matendo ya Mitume 16, 16, 19. Kwa nini Paulo na Sila walikamatwa wakapigwa ule usiku na kwa baadaye wakaomba milango ya gereza ikafunguka? Kesi inaanzia hapa. Kesi inaanzia pale yule kijakazi alipotolewa mapepo yake ya utambuzi yalikuwa yanatumiwa na wakuu kupata fedha. Wakuu walitumia yule pepo wa utambuzi wa yule kijakazi kupata mali. Paulo akaomba, pepo akamtoka. Alipomtoka jamaa wakachukia, wakasema ametuharibia dili letu. Wakapiga sana Paulo na Sila, wakawafunga kwenye gereza usiku. Ndipo nao wakaendelea kuomba na milango ya gereza ikafunguka. Kwa hiyo uchawi umetumika. Kama uchawi umetumika, sisi hatuna haja ya kutumia uchawi, kwa sababu nguvu tulizo nazo ni zaidi ya nguvu ya uchawi. Tunahitaji sisi kuingia katika ulimwengu wa roho na kupambana nao. Kwa hiyo pamoja na juhudi za mwilini na weledi katika kufanya shughuli za kiuchumi, tunahitaji kushughulikia uchumi katika ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi. Kwa njia ya maombi. Kabla hatujaingia kwenye maombi, nikupe ka panorama, nikupe ka utaratibu tutakakotushughulika nako. Tunapoingia kwenye maombi kwa ajili ya uchumi, tutahitaji kushughulikia ulimwengu wa roho katika sura mbili. Ulimwengu wa roho ndani yako na ulimwengu wa roho nje yako. Ulimwengu wa roho ndani yako na ulimwengu wa roho nje yako. As an individual, wewe kama mtu, Ndani yako kuna ulimwengu wa roho. Huwa nauliza swali watu, unataka upendwe, unapendeka? Unataka ukubaliwe, unakubalika? Unajua ni vitu viwili, kukubalika na kukubaliwa. Kukubalika iko ndani yako, kukubaliwa iko kwenye jamii. Sisi tutakukubali, lakini wewe mwenyewe wewe unafanya nini? Unakubalika. Ndio maana wanasiasa wakiuzana wanasema ndugu yetu huyu anauzika, tunaenda kumuuza lakini anauzika. Yaani tukimwambia watu habari zake wanamkubali kwa sababu anakubalika. Sasa mara nyingi sisi tuna desturi ya kutafuta mbaya wetu nje. Hawanipendi hawa watu mimi, kwaya nzima mimi sipendwi hapa. Usigombane na watu, rudi ndani yako, jiulize, hivi mimi nakubalika? Sasa kwenye ulimwengu wa roho hivyo vitu vipo. Anayekatalika ni wewe, alafu wanakukataa. Unakatalika kwanza, alafu ndio unakataliwa. Hupendeki kwanza, alafu ndio upendwi. Sasa hiyo ikakaa kwenye ulimwengu wa roho. Na kwenye ulimwengu wa roho kila mtu hapa ana mambo manane. Mambo manane. Mojawapo ni ile pembe niliyokuambia, ambayo kwa kweli niwaambie, kwa bahati mbaya sana nitashughulika nayo kwenye Morning Glory. Pembe. Kwenye Morning Glory nitashughulika na pembe. Kwenye Evening Glory saa hizi nitashughulika na uchumi kiroho kwa maombi. Kwa hiyo usipokuja kwenye Morning Glory hutapata pembe. Pole. Kwa hiyo ukitaka uje Morning Glory utakuta anafundisha pembe. Mimi nitafundisha pembe Morning Glory. Very serious. Muda ni mfupi lakini nitafundisha. Utashangaa tu jioni tunaomba, Baba inua pembe yangu. So, hey, naanza kuoteshwa mapembe hapa vipi? Kumbe wenzio asubuhi washafundishwa pembe ikoje. Bwana asifiwe. Kwa sababu kwenye mambo ya ulimwengu wa roho lazima tushughulike na wewe mwenyewe kwanza, retrospectively wewe. Halafu baada ya hapo ndipo tutashughulikia nje. Mwaka 2013, 13, 13 au 14, 14 nilifundisha semina pale Dodoma. Semina, nilipofundisha ile semina, wachungaji fulani nilikuwa nasema nao wakanisikiliza. Mmoja akaenda nyumbani akaanza kufanya mazoezi ya kile nimefundisha. Wakristo walikuwa wanahama kanisani kwake. Alikuwa halikwi kwenda popote kuhubiri. Huyu ni mchungaji, sio Mkristo wa kawaida. Baada ya kuanza kufanyia mazoezi kile nilichofundisha, ambacho nitaanza kufundisha hapo kesho na siku nyingine. Nimeenda Dodoma siku moja, nimekutana naye, ananiambia mchungaji, saizi Wakristo wamejaa kanisani, mialiko siwezi. Ni mchungaji. Ni kitu kidogo tu, kumbe alikuwa anatakiwa kushughulikia baadhi ya mambo. Bwana asifiwe. Naomba usimame tuingie kwenye maombi. Nilikwambia staili yetu ya maombi ni tofauti kidogo. Sio maombi ya kuomba kila hivi hivi. Na maombi nimeandaa hapo, tutasoma maombi. Tutasoma maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu mbona wamenyong'onyea ama hawakunielewa? Ama imeingia? Hebu nipungie mkono nijue imeingia. Bwana asifiwe. Hebu nifuatishe maneno haya, sema: E Yehova, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, ninakushukuru kwa neema yako na rehema zako. Unirehemu Bwana, mimi ni mnyonge na mdhaifu. Jioni ya leo nakuja kwako kwa ajili ya maombi. Usikie Bwana kilio changu, unisamehe makosa yangu, katika jina la Yesu, amen. Sasa tunaomba hivi, maombi yako pale, utakuwa unasoma pale. Kama kuna kitu nataka tuingie ndani zaidi, nitakwambia ongeza kidogo hapo kwa dakika moja, alafu tunaendelea. Ila kwa sababu ni maombi ni mengi, nataka tusome maombi. Unapoyasoma yale maombi, yafanye ya kwako. Tuko pamoja eh? Usisome tu kama kasuku, soma huku unayatafakari na kuyaingiza moyoni. Twende mbele za Bwana. Baba Umesema katika Ufunuo 5:10 kuwa Wakristo, watu uliotununua kwa damu yako, tupo juu ya nchi ili kumiliki, lakini Bwana, tazama, tunapitia hali ngumu katika kumiliki na kutawala. Katika jina la Yesu Kristo tunakuja kwako leo, tunaomba neno hili la kumiliki litimie kwetu. Tunaomba ukatusaidie tumiliki katika viwango ulivyotukusudia hapa duniani. Bwana Yesu, katika Luka 4:5-8, Shetani alijaribu kwa kutaka umwabudu yeye ili akupe utajiri. Wewe ulikataa kufanya hivyo, nami pia nimemkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Nimejitoa kuwa wako katika maisha yangu. Nimekataa mali na fedha za aibu kwa kutafuta utajiri kishirikina. Lakini angalia, shetani ananishambulia katika kumiliki kwangu na kutawala. Anaweka ugumu katika kumiliki na kutawala, akijaribu kunivuta kwake. Kwa hiyo Bwana, ninakuomba unipe umiliki kutoka katika hazina yako, ili shetani asifurahi kwa kushindwa kwangu kumiliki na kutawala. Ninaomba unimilikishe mali kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. E Yehova, umeonyesha katika kitabu cha Mwanzo 2:15 kuwa ulipomuumba Adamu ulimpa kazi ya kutunza bustani. Kwa hiyo wewe ndiye uliyeweka mpango wa kufanya kazi kwa mwanadamu. Ninakuomba unisaidie nipate kazi nzuri na ya haki katika maisha yangu. Ninakuomba nipe macho ya kuona fursa na kuzitumia. Ninaomba ufungue milango ya kupata kazi maishani mwangu katika jina la Yesu. E Yehova, katika Zaburi ya 90:17 mtumishi wako Musa aliomba kuwa uziimarishe kazi za watu wako na mipango yao ukaifanikishe. Nami ninakuja katika kiti chako cha enzi wakati huu, ninaomba ubariki kazi za mikono yangu. Ninakuomba usaidie juhudi zangu za kiuchumi zifanikiwe maishani mwangu. Ninaomba uangalie kila jambo ninalofanya kwa ajili ya kunipatia kipato maishani mwangu, ukalifanye kustawi katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tazama katika Mathayo 17:24, 27, wewe ulimwagiza Petro akavue samaki mwenye shekeli kwa ajili ya kulipia kodi. Ninasimama mbele zako wakati huu nikikuomba kwamba naomba nipe maelekezo ya nini cha kufanya ili nipate upaji wa kunisaidia kutatua changamoto za maisha yangu. Nisaidie mafunuo sahihi ya miradi ya kufanya ili nifanikiwe katika maisha yangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, wewe ulitengeneza mazingira ya Petro kupata samaki mwenye shekeli, na kusihi ukanitengenezee mazingira ya kupata upaji katika maisha yangu, na kuomba niondolee vikwazo vyote vinavyokuja mbele yangu ili kuweka mazingira magumu ya kupata mali na kumiliki. Tuma malaika wako watangulie mbele yangu na kuondoa vikwazo hivyo katika jina la Yesu. Bwana Yesu, Ulionyesha katika Mathayo 17:27 kuwa ulileta upaji wa samaki ili kulipa kodi kwa makusudi ya kutokuwakwaza watoza ushuru. Nami Bwana, sipendi kuwa kwazo cha injili yako. Naomba unisaidie kutimiza matakwa ya sheria zilizowekwa ili watu wako wasikie injili yako. Ninakuomba nipe nguvu na uwezo ili sheria zilizowekwa zisiwe ngumu kwangu kuzitimiza. Baba, katika tukio la kuvua samaki mwenye shekeli unatuonyesha kuwa ukimbariki mtumishi wako unampa baraka maradufu. Ulimpa Petro samaki na ukampa shekeli ya kulipia kodi. Nami ninakuja kwako katika jina la Yesu, ninaomba baraka maradufu, nisaidie nipate mali za kunifaa maishani mwangu na kupata mali za kufanyia utume wako hapa duniani. Baba, mtumishi wako Petro alilipa kodi kwa uaminifu kwa kutumia shekeli uliyompa kutoka katika samaki. Ninakuomba Baba, unisaidie kwa neema yako niwe mwaminifu, nisitumie sehemu ya upaji uliokusudiwa kwa ajili ya misioni yako. Naomba nisaidie nisile samaki, lakini shekeli niitumie kwa ajili ya kusudi la kujenga ufalme wako. Nisaidie nisile vyote, samaki na shekeli, na kuomba nipe macho ya rohoni ya kuona na kupambanua mambo hayo mawili. Baba, ninakuja kwako kwa toba kwa ajili ya kila shekeli niliyokula pamoja na samaki. Ninakiri kuwa kwa sababu ya makosa yangu ya kutokutumikia upaji sawasawa na makusudi yake, nimezuia upaji wangu katika maisha yangu. Na kuomba uniamini tena kwa kunipa mali za kufanyia misioni yako. Ninakuahidi kuwa nitakutumikia kwa uaminifu. Ninakuahidi kuwa kwa neema nitakuwa wakili mwaminifu katika kukutolea na kuifanyia kazi yako katika jina la Yesu Kristo mwanao. Hebu subiri kidogo hapa, nataka twende mbele kidogo, nataka upate nafasi. Kaa chini, kaa tafadhali, kaa tafadhali, kaa tafadhali, kwa sababu tupo kwenye maombi. Natamani uiname, inama tu, inamisha kichwa chako chini mwenyewe, usitoe sauti mtu mwingine akasikia. Mimi nitakuwa naomba, wewe endelea kuomba. Mwambie Mungu ni rehemu pale ambapo nimetumia vibaya samaki na shekeli. Tunaweza tukafikiri ni kitu kidogo, lakini sio kidogo. Mwambie Mungu akusamehe. Alafu mwambie Mungu niamini tena, kwa sababu najua wewe Mungu naamini. Alafu mwambie Mungu, katika kuniamini nionyeshe njia. Ulimuonyesha Simoni Petro jinsi ya kupata shekeli kwa kuvua samaki. Nionyeshe kitu gani nifanye Mungu ambacho si bahatishi. Najua nikifika nikirusha ndoano samaki mwenye shekeli apatikane. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye neema na rehema, katika jina la Yesu Kristo, jioni hii ya leo sisi watoto wako wa kike na wa kiume tumesogea katika madhabahu yako Mfalme. Tunanyenyekea mbele zako. Tunajifunza kutoka katika neno lako ya kwamba Mungu mtukufu, kwa njia ya mwanao Yesu Kristo, mwanao hakuaibika katika kulipa kodi, mwanao hakuaibika katika yale mahitaji. Alihitaji shekeli na alizipata, lakini alimfundisha Simoni Petro jinsi ya kuipata. Alimwelekeza kwenda kuvua samaki. Watoto wako wa kike na wa kiume wako madhabahuni kwako saa hii, wana shughuli zao za kiuchumi. Inawezekana kwa muda mrefu sana wamefanya shughuli hizo na hawakuona mafanikio, labda hawamekosea njia, lakini Mungu unajua nini kinafaa. Leo ninaomba maono mapya juu yao, kama ulivyomuonesha Petro kwamba anaweza kupata samaki mwenye shekeli na kupata samaki shekeli kutoka kwenye samaki. Wafungulie njia watoto wako wakaone, wajue nini wafanye. Inawezekana mazoea yamewafikisha hapo, lakini wewe Bwana unazo njia za kusaidia.
Kwa hiyo Bwana ninakuomba. Lakini tazama Mungu, katika udhaifu wetu kama wanadamu, wakati mwingine tunakukosea, tulichezea nafasi, tulikula samaki na shekeri, nawe Mungu ukapunguza kutusaidia. Leo katika jina la Yesu tunanyenyekea madhabahuni kwako, tunaomba rehema, tunaomba neema, tunaomba utusamee Bwana, utuamini tena Bwana. Waamini watumishi wako Bwana, waamini kwa kuwapa mali, waamini kwa kuwapa fedha, waamini kwa kuwapa upaji. Watasaidia yatima, watajenga makanisa, watasaidia wajane, watafanya huduma Mungu, watafanya uinjilisti. Naomba Mungu waamini, pitishia hiyo fedha kwao kwa ajili ya misioni Mungu. Baba, wakati mwingine umeacha kupitisha pesa mikononi mwetu kwa sababu hatukuzitumia kwenye vile viwango unavyotaka. Uturehemu Bwana, utusamehe katika jina la Yesu Kristo. Sante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu unayerehemu. Ninawaweka mikononi mwako watoto wako jioni ya leo. Ninaomba Baba kaanze tena kwa upya nao, ukiwafungulia njia zako, ukiwafungulia njia zako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Amen. Naomba usimame tuendelee tena kuomba. Naomba usimame tuendelee tena kuomba. E Yehova, twende pamoja. E Yehova, katika Isaya 45:2-3 unaonyesha kuwa ulipomtuma Koreshi kwenda kuwatoa wana wa Israeli utumwani Babeli na kuwasaidia kujenga nchi yao, ulimwezesha kwa kumpa mali na kutengeneza mazingira ya kupata mali yawe rahisi. Nami ninakuja kwako leo katika jina la Yesu Kristo. Naomba uniwezeshe kupata mali kwa urahisi hata kama mazingira ni magumu. Niwezeshe hivyo ili nifanikiwe kutimiza utume ulioweka ndani yangu kwa mali unipazo. Ninakuomba unitengenezee mazingira mazuri ya kumiliki na kupata mali. Ninaomba usawazishe kila palipo paruza katika njia ya kumiliki, ili kumiliki kwangu kusiwe kugumu. Ninakuomba Baba unisaidie kuvunja malango ya shaba yaliyofungia mali na utajiri. Ninakuomba unisaidie kuvunja mapingu ya chuma yaliyofungia milango ya vyumba vya mali. Katika jina la Yesu ninakuomba unitolee hazina zilizofichwa katika giza. Mimi sijui njia, ila wewe waijua. Wewe unajua mahali ambapo hazina hizo zimesitirika, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ulisema katika Zaburi 23:5 kwamba unaandaa meza mbele za watesi wangu. Ninakushukuru kuwa hata kama wabaya wangu hawapendi mimi nimiliki mali, wewe huachi kunibariki. Ninakuomba Baba, unipe ujasiri ili nisiwaogope wabaya wanapoinuka, kwa kuwa katikati ya ubaya ndipo meza yangu inapoandaliwa. Nipe ujasiri na uvumilivu wa kuendelea kuwepo mahali ambapo kuna uadui, ili nisikimbie baraka zangu. E Baba, katika Kumbukumbu la Torati 1:21, wewe uliwaamuru wana wa Israeli waende kutamalaki nchi iliyokuwa ina watu ndani yake. Baba, wewe wajua kuwa kutamalaki ni vita kubwa yenye mapambano ya aina mbalimbali. Baba, wewe uliwaambia Israeli wasiogope vita, maana wewe utakuwa pamoja nao. Na kuomba unipe nguvu na uweza wa kuwashinda katika vita ya kutamalaki. Baba, ulionyesha katika Mwanzo 2:5 kuwa ulifanya ardhi isitoe mboga kwa kuwa hakuwepo mtu wa kuilima bustani. Hii inaonyesha kuwa mwanadamu umemweka duniani kama meneja wa dunia. Ninakuomba unipe uwezo wa kiuongozi Na uwakili bora, ili nikatunze na kutumia kwa haki utajiri uliowekwa katika ulimwengu huu. Baba, umesema katika Mithali 12:24 kwamba mkono wa mwenye bidii hutawala. Ninakuomba saidia juhudi na bidii zangu zizae matunda ili nipate mali za kutosha kutawala. Baba, umeonyesha katika Mhubiri 9:16 kwamba hekima ya masikini hudharauliwa na maneno yake hayasikilizwi. Ninakuja kwako sasa ili unipe mali na utajiri wa kusaidia kuwa na sauti mbele za watu. Ninaomba uniinue kiuchumi ili watu wasidharau ujumbe wa habari njema ya wokovu niliyobeba katika maisha yangu. Ninaomba kwa ajili ya kanisa lako pia, tupe nguvu za kiuchumi ili kuongeza sauti yetu katika jamii, katika jina la Yesu. Baba, umesema katika Matendo ya Mitume 13:36 kwamba Daudi alipomaliza shauri lako alilala pamoja na baba zake. Baba, unajua kuwa ndani yangu umeweka shauri la kutimiza kabla sijafa katika kizazi changu. Kwa hiyo Baba, ninakusihi unipatie mali na umiliki wa kutosha ili niweze kutimiza shauri uliloliweka ndani yangu. Baba, wewe wajua kuwa bila ya kuwa na rasilimali za kutosha, zoezi la kupeleka injili ulimwenguni linakuwa gumu. Hivyo naomba niwezeshe kiuchumi kutimiza jukumu hilo. Baba, umesema katika Kumbukumbu la Torati 8:18 kuwa unanipa nguvu za kupata utajiri kwa ajili ya kuimarisha agano lako nami. Leo katika jina la Yesu Kristo ninaomba unipe utajiri huo ili nisiyumbe katika agano langu la ubatizo nililoweka na kukiri mbele zako. Hebu kaa tena chini, kaa tena chini. Nataka uombe kwa njia hii, nataka uombe kwa njia hii. Nataka uende kwa Mungu kama baba, sio kwa mamlaka hata kidogo. Unajua tukienda kwa baba tunaenda kwa unyenyekevu. Nenda kwa Mungu kwa unyenyekevu, mwambie Baba, umeweka misioni ndani yangu, umeweka mzigo wa utumishi ndani yangu, na bila ya kunipa mali siwezi. Kwa sababu alimpa Simoni Petro samaki, alimfungulia milango Koreshi. Alifanya hivi Mungu kila mahali alipotaka kazi yake ifanyike. Lakini unapokwenda kuomba vile, mkumbushe Mungu juu ya sadaka ulizotoa. Mkumbushe Mungu juu ya utumishi wako. Mwambie Baba, nimekutumikia, iangalie kazi yangu. Unakwenda kwa Baba. Unajua ni hivi, Baba akikwambia, unajua nyinyi wengine ni wazazi, unajua, unamwambia mtoto, Baba, mimi nataka uninunulie baisikeli. Unamwambia mtihani huu ukiwa wa kwanza nitakununulia baisikeli. Mtoto amerudi amekuwa wa kwanza, anakwambia Baba, nimekuwa wa kwanza. Unajua maana yake nini? Nipe baisikeli yangu. Si ndio eh? Baba, nimekuwa wa kwanza, nipe baisikeli yangu. Mungu amesema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Mwambie Baba, nimekutumikia kwa mali, nimetoa muda wangu, nimetoa nguvu zangu, nimetoa kila nilicho nacho, nimekutumikia. Ile ahadi yako itimie. Inamisha kichwa, endelea kumwambia Mungu. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, watoto wako wa kike na wa kiume Baba wamekutumikia kwa mioyo yao, wamekutumikia kwa mali zao, wamekutumikia kwa muda wao, wamekutumikia kwa nguvu zao, kwa akili zao, kwa uwezo wao. Wakati mwingine wamejinyima Mungu, wameacha kula vitu vizuri kwa ajili ya madhabahu yako. Jioni ya leo Jehova, angalia watu wako Mungu, itazame kazi walioifanya Bwana. Wewe Mungu ni Baba, hujawahi kusema uongo. Ikiwa mwanadamu anasikia na kutenda akutimiza ahadi yake kama baba, kama mama, na mimi leo Baba ninakuja kwako kwa baba yetu. Tunaomba Mungu ile ahadi uliyosema mfalme itimie kwa ajili ya watoto wako. Tazama kazi walizozifanya Bwana, tazama utumishi walioufanya Bwana. Wakati mwingine hata mali zao zimetumika, wameacha hata kutumia kwa ajili ya shughuli zao binafsi.
Lakini wamekutolea we Bwana. E Yehova Mungu wa mbinguni, ikiwa watu wa dunia wakitoa sadaka wanabarikiwa na kwenye giza wanapewa mali za giza, sisi tumeleta kwako Bwana, sisi tumeleta madhabahuni kwako Bwana. Tazama Bwana kazi hii, tazama Mungu utumishi huu, tazama Bwana misioni hii, wanahitaji zaidi na zaidi wakutumikie. Umeweka Baba ndani yao shauri la kutimiza. Wawezeshe Mungu, wawezeshe Bwana. Kama wewe ulitoa kwa watumishi wengine, watolee na wao Mungu katika jina la Yesu. Baba, najua wanaishi katikati ya uadui, wanaishi katikati ya ugomvi mwingi. Dunia haipendi kuwaona wanainuka. Kumekuwa na ushindani katika biashara, kumekuwa na ushindani katika kazi, kumekuwa na ushindani katika maisha yao. Ee Mungu, umesema unaandaa meza mbele ya watesi wao. Acha watesi wao washangae meza iliyoandaliwa. Acha watesi wao washangae watoto wako wakibarikiwa. Watesi wapo, lakini hawawezi kuzuia. Lakini nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafunga kila nguvu za watesi zinazoinuka ili watoto wako wakapate kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sikia kilio chao Bwana, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Pigie tena Bwana makofi na vigelegele. Naomba usimame tena, tuendelee na maombi. Tunaomba, tunaomba. Aluta continua. Twende mbele. Ninakusihi niwezeshe kupata utajiri ili shetani asitumie umasikini kuniwekea mazingira magumu ya kusimama katika agano lako nami. Nisaidie Baba ili nisijaribiwe na shetani kutokana na hali ngumu ya maisha katika jina la Yesu. Tazama Baba, changamoto za kiuchumi katika dunia hii ni nyingi. Wengi wameanguka na kupoteza agano lao la ubatizo kwa kutaka utajiri na mafanikio ya haraka nje yako wewe. Kwa hiyo ninakuja kwako, unisaidie nisiangukie mtego huo. Nipe nguvu za kupata utajiri kwa njia halali kutoka kwako. Nisaidie juhudi zangu za kutafuta maisha zizae matunda. Ninakuomba usiruhusu niwe mnyonge kiuchumi ili nisije nikaanguka dhambini, katika jina la Yesu. Baba, umesema katika Isaya 48:17 kuwa wewe ndiwe unayenifundisha mimi nipate faida. Ninakuomba katika jina lake Yesu Kristo uniongoze nifahamu na kutenda shughuli zitakazonipa faida. Nifundishe mbinu bora, sahihi na za haki kunipa faida katika maisha yangu. Niongoze katika mambo yaletayo faida maishani mwangu. Na kusihi niepushe na mambo yaletayo hasara katika biashara na shughuli zangu. Nisaidie katika utawala na uongozi wangu wa biashara na shughuli za uzalishaji mali. Na kusihi Baba, nisaidie nisisukume na mihemko au kuiga wengine katika biashara, bali niongozwe na Roho Mtakatifu ili kufanya shughuli ambayo itanipa faida maishani mwangu. Baba, katika Wafilipi 2:14 umesema nikutumikie pasipo manunguniko. Ninakuomba katika jina la Yesu Kristo unisaidie uwezo wa kiuchumi ili nikutumikie bila ya kulalamikia majukumu ya kuujenga ufalme wako. Tazama Baba, utumishi katika ulimwengu huu unahitaji upaji na rasilimali mbalimbali. Kwa hiyo ninakuomba unipe mali za kutosha ili nikutumikie kwa furaha. Hivyo ndivyo ulivyofanya kwa mababa wa imani kama Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tenda kwangu pia Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama ulivyosema katika Zaburi 100 mstari wa 2, nipe uwezo wa kiuchumi na mafanikio ili nikutumikie kwa furaha. Tazama Baba, uchumi wangu ukiwa katika hali ya nguvu, nitakutumikia kwa shida, jambo linaloweza kusababisha nikutumikie kwa manunguniko. Baba, umeonyesha katika Zaburi ya kwanza 1-3 kuwa wale wanaokupenda na kushika amri zako hawatapungukiwa maishani mwao, tena watachanua hata katika mazingira magumu na ukame. Maisha yao ni kama miti iliyopandwa kando ya vijito vya maji. Umesema kuwa kila walifanyalo litafanikiwa. Leo ninakuja kwako, ninaomba unisaidie juhudi zangu Za kiuchumi zikafanikiwe, ili hatima uliyoikusudia katika neno lako itimie kwangu. Na kuomba kila jambo ninalotia mkono wangu kulifanya likazae matunda ya mafanikio cha kiwango cha juu. Baba, umesema katika Mithali 13:22 kwamba mtu mwema huachia wa vizazi vijavyo urithi. Tazama Baba, ninapambana katika maisha yangu ili kuimarisha uchumi wangu, ili niache urithi mzuri kwa vizazi vijavyo. Ninakuomba unisaidie nifanikiwe katika mapambano yangu ya kiuchumi maishani, ili hata siku nitakapokuwa nimelala mauti, watoto wako wanaobaki duniani wawe na kitu cha kujivunia juu ya maisha yangu. Baba, ulionyesha katika Zekaria 1:18 hadi 21 kuwa pembe za mataifa zinainuka kinyume na umiliki wa watoto wako. Tazama Bwana, katika juhudi zangu za kumiliki na kutawala, ziko pembe za mataifa zinazoinuka kinyume nami zikijaribu kuzuia kumiliki kwangu. Tazama, zinajaribu kunifukuza mahali ambapo wewe umekusudia niwepo ili nifanikiwe katika kumiliki na kutawala. Zinajaribu kukandamiza ili nisiinue kichwa changu. Ninakuja kwako wakati huu nikikuomba unitumie malaika wafua chuma waje wafukuze pembe hizo. Baba, ulifanya hivyo kwa Israeli na Yuda. Ninakuomba utende tena wakati huu katika maisha yangu na shughuli zangu za uzalishaji mali. Amen. Pige Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Tafadhali naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Tushukuru Baba mwenye nguvu, Baba mwenye uweza, Baba mwenye mamlaka, Baba mtukufu. Tumesogea madhabahuni kwako kwa maombi. Tumekuomba Mungu mambo mbalimbali. Ulituambia ombeni, na ulisema tukiomba tutapewa. Na sisi kwa neno hilo tumeomba. Ninawaweka mikononi mwako watoto wako sasa. Wanarudi nyumbani, watangulie katika safari zao, uwe nao, tangulia katika kazi zao, tangulia katika maisha yao, bariki familia zao, bariki kazi zao, fungua milango Bwana, timiza maombi haya Mfalme, katika jina la Yesu. Na tena watakutolea sadaka jioni ya leo. Mungu wabariki katika jina la Yesu, amina. Simama upokee baraka. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa shalom. Na baraka hizi ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tafadhali naomba ukae kwa ajili ya matangazo mafupi ili tuweze kutoka.
Pigie Yesu makofi ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati praise mnajipanga hapo kutupa wimbo, wakati tunatoa sadaka na kuondoka, nitoe tu tangazo moja. Morning Glory yetu mahali hapa inaanza saa 11:30 ya asubuhi hadi saa 12:30 ya asubuhi. Kwa hiyo Mungu akupe neema ya kushiriki ili uendelee kufaidi mafundisho na maombi haya. Lakini pia semina yetu kila siku jioni inaanza saa 10 kamili. Tunatamani sana inapofika saa 10:30 mwalimu asimame madhabahuni kwa ajili ya kubarazi mafundisho na maombi pia, ili pia tuwahi kuondoka. Kwa hiyo tuendelee kuombea hilo, lakini endelea kutengeneza kila mazingira ya kukuwezesha kufika kwa wakati huo. Tunapotawanyika waombaji, tubaki kwa ajili ya kuwekana pia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji kashailisha kila kitu. Karibu tumtolee Mungu sadaka. Ukishatoa uwe na safari njema ya kufika nyumbani, na uso wa Mungu uende pamoja nawe, ukiendelea kualika pia wengine wengi kwa ajili ya kushiriki katika semina hii. Amen.
Umeweka wimbo kinywani